Jambo lile la mageuzi makubwa hatukuwahi kulifanya katika kiwango ambacho tulitakiwa kufanya. Mwaka 2015 tukaingia kwenye uchaguzi mwingine mkuu, kukawa na mapambano, na mapambano mengi ndani ya chama yalikuwa kwa sababu hatujafanya mageuzi makubwa kwenye eneo la uongozi. Ndio maana kila mtu hapa ikawa kama familia ya Kambale, kila mtu ana sharubu, huwezi jua mama, baba au bwana mdogo pale, wote wako front. Unanielewa vizuri? Hakuna watu na wakati mgumu kama familia ya Kambale, kwa sababu sasa zingine unashindwa kuelewa wewe ulikuwa nani bwana? Sema mimi ndio mzee wenu hapo, basi unasogea pembeni. Sasa kwenye chama chetu lazima tumtambue kila mtu kwa nafasi yake, licha ya kwamba sisi wote ni sawa. Sasa 2015 zikaenda vurumai vurumai vurumai. Kwa nini hatujafanya mageuzi makubwa kwenye eneo la uongozi? Uadilifu ulikuwa bado uko questionable, maadili yalikuwa questionable, watu wanahonga, watu wanatoa pesa, watu wanaenda kurubuni watu, watu wanakigawa chama chetu. Labda kama tuliupata mtikisiko wa namna hiyo ni wa mwaka 95. Kwa sababu mwaka 95 napo kulitaka kutokea songo mbingo fulani hivi, ndio baba wa taifa alikuwepo, akaingilia mzee baba pale nini, wewe msitaki kuzingua hapo, unanielewa vizuri, nimewatoa mbali. Ndio kidogo watu wakarudi nyuma. Sasa 2015 wajomba na mashangazi, ndugu zangu, mabibi na mabwana wa chama wa CCM, baba wa taifa hayupo, alishatangulia mbele ya haki. Chama kikapita kwenye msukosuko tena, mambo yakawa kama ndivyo sivyo hivi. Lakini kitu kimoja tunamshukuru Mungu wa mbinguni ni kwamba chama hiki hata Mungu anakipenda. Hawezi kukiacha kikaharibikiwa tena kwa kusababishwa na wapuuzi wachache ndani ya chama chetu. Hiyo haiwezekani. Basi tukapambana, tukapambana wana CCM wote nchi nzima, tukampata ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Ndio tuliyapata kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Watu wasichokijua wanadhani ushindi wetu umetokana na kampeni nzuri tuliyofanya. La hasha! Na ndio maana wapinzani miaka yote hudhani ushindi kwenye uchaguzi ni kutokana na kampeni nzuri. Ushindi ni matokeo ya uwekezaji wa muda mrefu ndani ya miaka mitano mliopewa dhamana. Hatutaki kushuka asilimia 84 2025. Kwa sababu tukishuka, wananchi kwanza walikuwa wametushangaa, wabunge mlokuwa hamna tuliwapa, kula za rais tukawaongeza, madiwani tukawaongeza, wabunge tukawaongeza, na kodi tukaongeza zaidi. Kwa nini msifanye vizuri tukawapa zaidi ya 84? Yanaanza sifanye utabiri, nafanya uchambuzi. Kama tukiendelea na trajectory hii, yani mwelekeo wa hivi, 2025 ni zaidi ya 80 na ngapi? Na 4. Lakini wajomba, kazi hiyo ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu tunacho, na unapokuwa na kila kitu ndipo mtu huwa una relax, unaona umeshamaliza, unaona umeshapata, unaona umeshafika. Ndio msemo wa vijana, pesa kidogo unaanza kugugo athari za kula ugali. Unamtazama mtu wa namna hii, unamhurumia. Wewe mjomba, Mungu amekupendelea tangu mdogo mpaka sasa, survival yako ugali. Leo pesa kidogo, wewe unaingia kabisa kwenye kasimu kako pale, una type bila hofu ya Mungu, hasara na athari za kula ugali. Na viongozi mlikuwepo, Ndugu Tulia alikuwepo, mbunge hapa, vyuo na vyuo vikuu alikuwepo, Dodoma ukumbi wa White House.
Alisema go and challenge my government, ndivyo alisema Kiingereza siku ile. Akaendelea mbele na mnukuu, but challenge constructively. Akamaliza. Yaani unapoenda kutoa changamoto kwenye serikali, eleza, toa sababu, pia toa sababu ambazo unakosoa, alafu weka na mbadala. Ndio anachosema. Msiende kule kusema oh, sisi bwana tutakuwa tunapiga makofi tu. Makofi.
Africa. Mimi naitwa CK Miss GNM Cargo. Leo nina surprise yako nzuri kabisa kutoka hapa GNM Cargo katika msimu huu wa sikukuu, yani Christmas na mwaka mpya. Twende.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah!
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, CEO wa GNM Cargo ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa niaba ya kampuni tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao umetupatia zaidi ya miaka 10. Na hasa hata kipindi cha changamoto za corona mmeendelea kuwa nasi na kuendelea kutuamini. Tunaahidi kutoa huduma nzuri zaidi katika mwaka 2020 na 21. Kwa niaba ya kampuni ya GNM Cargo tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tunapatikana Baiyun, Guangzhou, China. Niko hapa Tanzania, tuko jijini Dar es Salaam. Tuko Kariakoo, opposite na Azania Bank, tuko pembezoni mwa Simba Sport Club Building, tuko floor ya 3. Ukifika uliza GNM Cargo. Na kumbuka GNM Cargo, we are the best cargo company in East Africa.